MCL Digital.
MCL Digital kimataifa. Habari kamili. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesali mbele ya jeneza la jenerali wa ngazi ya juu wa nchi hiyo Qasem Soleimani na wengine waliouawa katika shambulizi la rocket la Marekani karibu na uwanja wa ndege nchini Iraq wiki iliyopita. Mrithi wa jenerali huyo Esmail Ghaani alisimama kando ya kiongozi huyo pamoja na Rais Hassan Rouhani na viongozi wengine wakuu wa jamhuri hiyo ya Kiislamu. Wakati mmoja wa maombi hayo ya Kiislamu, Khamenei alisikika akilia, kisha kilio kikaelekea kwenye umati uliokusanyika kwa ajili ya maombi ya jenerali huyo. Mapema leo wanawe wa kike Jenerali Qasem Soleimani ameitisha shambulizi dhidi ya Marekani huko Mashariki ya Kati. Mrithi wa Soleimani ameapa kufanya shambulizi la kulipiza kisasi dhidi ya Marekani. Wakati huo huo, bunge la Iraq limetoa wito wa kuondolewa kwa vikosi vyote vya Marekani kutoka nchini humo. Waziri wa nchi za nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema leo kuitishia Iraq na vikwazo haitasaidia kivyovyote vile. Kauli hiyo ya Maas imekuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya kwamba huenda Iraq ikawekewa vikwazo vikali iwapo vikosi vya Marekani havitalazimishwa kuondoka nchini humo. Akizungumza na redio ya Ujerumani ya Deutschlandfunk, Maas amesema Ujerumani, Ufaransa na Uingereza hautajadili mkataba wa nyuklia wa Iraq leo na utatoa tamko lake wiki hii. Iran ilitangaza Jumapili kwamba itaacha utekelezaji wa vipimo vya urutubishaji wa urani ikiwa ni hatua nyingine ya kuachana na majukumu yake katika mkataba wa nyuklia uliosaini na mataifa sita yenye nguvu zaidi duniani mwaka 2015. Wanadiplomasia wanasema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakuwa na kikao cha faragha leo kujadili hali ilivyo nchini Libya. Haya yanakuja wakati ambapo Uturuki tayari imeanza kutuma vikosi vyake nchini humo katika hatua za kuiunga mkono serikali mjini Tripoli inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Mkutano huo ambao umeitishwa kufuatia ombi la Urusi utalenga mkutano wa kimataifa kuhusu Libya ambao Ujerumani inatazamia kuuandaa mwishoni mwa mwezi huu. Tarehe ya mkutano huo lakini bado haijatangazwa. Mkutano wa leo utakuwa ndio fursa ya kwanza ya wanachama wa Baraza la Usalama kujadili mikataba yenye utata ya kiusalama uliotiwa saini na Libya na Uturuki mwezi Novemba na uamuzi wa Uturuki kutuma vikosi vyake nchini Libya. Hatua ya Uturuki imekuja baada ya ombi la serikali ya Libya na kutaka usaidizi wa kijeshi kufuatia mashambulizi ya Jenerali Khalifa Haftar tangu mwezi Aprili. Bunge la Venezuela limeidhinisha maspika wawili tofauti katika kura mbili tofauti zilizopigwa jana Jumapili. Hii ni baada ya wabunge wa upinzani kuandaa kura yao kivyake baada ya kuzuiliwa kuingia bungeni. Kufikia sasa haibainiki ni nani anayeliongoza bunge baada ya kura rasmi ambayo ilipigwa kumchagua Luis Parra ambaye anaungwa mkono na Rais Nicolas Maduro, na upinzani kumchagua kiongozi wa upinzani aliyejitangaza kuwa Rais Juan Guaido. Wafuasi wa Guaido wanasema itifaki inayostahili haikufuatwa. Vyombo vya usalama vya kujitegemea pia havikuruhusiwa kuingia bungeni wakati wa kura hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amempongeza Guaido kwa ushindi wake kupitia ujumbe aliouandika katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Kundi la Al-Shabaab limefanya mashambulizi mapema Jumapili dhidi ya kambi ya kijeshi nchini Kenya inayotumiwa na wanajeshi wa Marekani na Kenya, lakini Kenya imesema imefanikiwa kuzuia mashambulizi hayo bila madhara. Kundi hilo la itikadi kali limeieleza kambi hiyo karibu na mpaka wa Somalia kama moja ya vituo kadhaa vinavyotumiwa katika vita vya msalaba vya Marekani dhidi ya Uislamu katika kanda hiyo. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Kenya KDF Luteni Kanali Paul Juma amesema wapiganaji walivamia tu uwanja wa ndege wa Manda na sio kambi ya jeshi ya Simba kama ilivyodai Al-Shabaab. Uwanja huo wa kiraia pia unatumika kama lango la kuingilia kambini hapo. Jeshi la Kenya lilisema moshi unaonekana kwenye mkanda kutoka eneo la tukio unatoka kwenye gari la mafuta lililoathiriwa katika uvamizi huo na kwamba moto huo umedhibitiwa na taratibu za kawaida za kiusalama zinaendelea. Katika viwanja vya michezo leo, Manchester United wamefufua tena juhudi za kumsajili nyota wa Sporting Lisbon Bruno Fernandes. Barcelona iko mbioni kumsaka Dani Olmo pamoja na Zagreb licha ya nyota huyo kung'ang'aniwa na Chelsea na Manchester United, ambapo tayari wamefanya mazungumzo na klabu hiyo kuhusu usajili wa mshambuliaji huyo wa Hispania mwenye umri wa miaka 21. Arsenali wamewasilisha ombi rasmi kwa Bayern Munich kuhusu usajili wa beki wa Ujerumani Jerome Boateng. Mchezaji wa safu ya kati ya Ajax Morocco Hakim ameambiwa kuwa anaweza kuondoka klabu hiyo mwezi huu Baada ya kuhusishwa na uhamisho wa kwenda Arsenal na Tottenham mwezi huu wa Januari. Chelsea imeanza mkakati wa kumsaka mshambuliaji wa Inter Milan na Brazil Gabriel Barbosa mwezi huu Januari, Frank Lampard akipania kumsajili mshambuliaji mpya. Kiungo wa kati wa Manchester United na England Jesse Lingard ameungana na agent Mino Raiola baada ya tetesi kuzuka kwamba huenda akaondoka Old Trafford. Lampard amempatia ishara mshambuliaji wa Ufaransa Olivier Giroud kuondoka Chelsea mwezi huu licha ya tetesi zinazomhusisha na Aston Villa. Mashabiki wa Liverpool wamevutiwa na mpango wa usajili wa Dembele baada ya mshambuliaji huyo wa miaka 22 wa Barcelona na Ufaransa kubonyeza like picha inayomwonyesha akiwa amevalia jezi nyekundu Instagram. Hii ni MCL Digital Kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.